Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Wazo letu, unapolemewa na msongo wa mawazo, jua kuna tiba Kristo. Unapolemewa na msongo wa mawazo, jua kuna tiba Kristo. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 11 mstari wa 28. Yesu aliwaambia makutano, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ndugu msikilizaji, kuna hadithi juu ya mwanapunda. Siku ya Matawi, yule mwanapunda aliyepandwa na Bwana wetu Yesu Kristo alifurahi sana watu walipomshangilia Yesu. Alifikiri wanamshangilia yeye, alitikisa mkia na kichwa. Baada ya Yesu kumwacha mwanapunda yule, mwanapunda alirudi barabarani Yerusalemu bila Yesu. Hakuna aliyemshangilia. Mwingize Yesu katika maisha yako. Kujua katika viatu vya Yesu ni tiba Kristo. Na mimi pia ni maneno yanayoliwaza. Unaposema nimetukanwa, Yesu anasema na mimi pia. Unaposema nimeteseka, Yesu anasema na mimi pia. Jifunze utii na uvumilivu toka kwake. Au kuwa udhaifu uliomfanya Kristo aninginie msalabani ulikuwa ni utii kwa sheria ya sadaka na upendo. Angetuokoaje kama angejiokoa mwenyewe? Katika Injili ya leo, Yesu aliwaambia makutano, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mathayo sura ya 11 mstari wa 28. Akusema njoo wewe au yule, bali yeyote mwenye mahangaiko, mwenye huzuni au aliye mdhambi, sio kwa kuadhibu, bali niwaondolee dhambi zenu. Njooni kwangu, sio kwa sababu nahitaji kutukuzwa nanyi, bali kwa ajili ya wokovu wenu. Nami nitawapa faraja, nitawapumzisha. Sitawaokoa tu, bali na zaidi ya kuwaokoa, nitawapumzisha. Yaani ndiyo kusema Yesu anasema nitawawekeni ninyi katika utulivu. Mapumziko ya kiroho hapa yanamaanisha amani ya dhamiri, utulivu wa akili, utulivu wa rohoni kwa njia ya neema ya utakaso. Unapolemewa na msongo wa mawazo, jua kuna tiba Kristo. Ndugu msikilizaji, tutafakari na kujioji. Mapumziko ya kiroho yana maana gani? Unapolemewa na msongo wa mawazo, namna gani Yesu Kristo anakuwa tiba? Hadithi juu ya mwanapunda aliyembeba Yesu Kristo inakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Bwana Yesu, nisaidie ninapolemewa na mzigo wa mawazo, niingie katika viatu vyako, nikuige na nijipatie neema ya utakaso toka kwako. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niyekuletea tafakari unapolemewa na msongo wa mawazo, jua kuna tiba Kristo. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.